Kwanza kabisa tunashukuru mashindano haya yamekuja katika wakati mzuri. Moja ni fursa kwa sababu timu zinazokuja ni nyingi. Tunaalika timu zaidi ya nchi 7. Kuna timu ya kutoka Kongo, kuna Rwanda ina mwakilishi wake, kuna Tanzania ambayo ina wawakilishi wawili ambao ni Gymkhana ya Dar es Salaam Sports Club na Arusha All Star, lakini kuna timu ya Kenya ambayo inawakilishwa na Railway. Kuna timu ya Uganda na yenyewe inakuja kushiriki, na Kongo ambao ni bingwa mtetezi. Lakini kwa mgeni ambao tumemwalika ni timu kutoka Benin, ni timu ya Wizara ya Fedha ambayo itakuja kushiriki CECAFA Wazee Club 2025. Mashindano haya yamefanyika, huu ni msimu wa tatu. Msimu wa kwanza yamefanyika Nairobi ambao mshindi alikuwa ni Uganda. Msimu wa pili amefanyika Kampala ambao mshindi amekuwa ni Kongo, na msimu wa tatu ni sisi tunategemea kombe hili litatoka Arusha hii. Mashindano haya yatakuza utalii kwa sababu watu wanaokuja mbalimbali watatembelea vivutio vyetu vya utalii, lakini pia ni chachu ya kuhamasisha AFCON ya 2027 yanayokuja na kusapoti juhudi za mama. Ndio maana tumeapa jina CECAFA 2025 na mama. Ni mashindano ambayo yanaenda kuwakilisha Tanzania, na tunaomba wadau wote wa michezo, wana michezo, vyama vya mpira, wanasiasa, tuungane kwa sababu ni mashindano makubwa, tuzidi kusapoti timu zetu na ni timu za wazee. Maandalizi yapo vizuri mpaka sasa hivi amefikia naweza kusema ni 75% kwa sababu mashindano yanafanyika tarehe 13 mwezi wa 6 na tarehe 14. Viwanja vitakavyotumika ni viwanja viwili ambao ni TGT na Stadium, uwanja wa Stadium Sheikh Mohamed ambao ni stadium itatumika, na ni kama nilivyowaambia ni mashindano yatahusisha timu 6 na mgeni mwalikwa mmoja ambao ni timu 7. Kwa hizo timu zetu wanazoshiriki CECAFA, kama ukiangalia Kongo wana wachezaji ambao wamecheza ligi kuu ya Kongo na pia wamecheza mechi za kimataifa ambao ni maveterani na ndio mabingwa watetezi. Ukiangalia timu kutoka Rwanda, Rwanda wana wachezaji hivyo hivyo ambao wamecheza ligi kuu katika nchi zao na ni timu ya taifa. Ukiangalia Uganda ni hivyo hivyo, Kenya ni hivyo hivyo. Na kama unavyojua sisi kama Arusha All Star ambao ni waandalizi wa haya mashindano ya CECAFA 2025 ndio timu ambayo ni ya kongwe ya kiveterani kongwe Tanzania, kwa sababu imeanzishwa 94, ambayo ni timu imebarikiwa kuwa na wachezaji wengi maveterani. Lakini pia bila kusahau mashindano hayo yatakuwa ya kuwaenzi wachezaji maveterani wa nchi hii ambao wameweza kuiletea heshima nchi hii. Mashabiki kwanza wakaribie kwa sababu kiingilio ni bure. Lakini pia watapata nafasi ya kuangalia wachezaji wao wapendwa wa zamani ambao watakuwa wanashiriki katika yale mashindano. Lakini pia itakuwa ni chachu ya kutupa support kama timu ya nyumbani ili tuweze kubaki na ushindi, kwa sababu kweli kabisa ni mashindano ambayo ni magumu. Kwa hiyo tusipopata mashabiki ambao ni mchezaji namba 12 kidogo inaweza kuwa changamoto. Kwa hiyo tunaomba wafike kwa wingi mashabiki, kwa sababu kiingilio ni bure na atafanyika kwa siku mbili ambao ni tarehe 13 mwezi wa 6 mpaka 14 mwezi wa 6. Hata bahati ya kupata cheti kinachoweza kukupa heshima kama umeweza kushiriki CECAFA 2025. Cha pili kuna zawadi ya kombe, cha tatu kuna zawadi ya medali. Lakini lengo kubwa la mashindano ni kuwaweka wazee, wale watu ambao wamesha staafu, yani tunaweza kusema wametoka kwenye mpira wa ushindani sehemu moja, waweze kukutana na pia kuendeleza tamaduni za kupenda michezo. Udhamini, tunahitaji udhamini zaidi na zaidi. Kama nilivyokuambia, mashindano haya yamekuja wakati mzuri, wakati wa uchaguzi, lakini pia wakati nchi yetu imepata fursa ya kuandaa mashindano ya AFCON. Kwa hiyo ukiangalia mashindano kuja kuwaalika wageni wote kufika, tunaomba mdhamini yoyote anaweza kujitokeza, anaweza kutuunga mkono, lakini pia tunamwambia hata mdhamini atakayejitokeza hatutamlet down. Tutaonyesha mpira mzuri kwa sababu ni mashindano yanayoendelea. Kwa hiyo tunaomba wadhamini waungane, watuunge mkono tuweze kukamilisha jambo hili.